Yeah, so guys, niko hapa na Prince Chaala. Manze kuna hiyo video imepostwa pale MGC na actually tulikuwa tuna shoot video zetu na Prince akaniambia manze huu boy ni jamaa anajua, na kuniambia jina manze pia ni mtu ninajua, na nikiwaambia jina tena ni mtu mnajua, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, ni hivyo.
Culture manze, bora demo afanya culture hivi eh?
Culture production.
Ya culture production bana. So Prince ameleta hapa manze tujue what's really happening and how we can stand with this guy manze, because he has lost everything.
Yeah, ni huku.
Nasikia hata akili yake haifanyi vizuri sana.
Yeah, manzi aongei, jamaa tu ametulia. Yeah, kwake ni hapa tu.
Oni hapa.
Yeah.
Okay, manze. Mtu culture. Niaje?
Niko fiti.
Manze pole.
Niaje?
Kofiti.
Niko bie, niko bie.
Manze tuko hapa na culture.
Mm.
Nyumba yako imekuwa viral bana.
Eh, vibaya sana.
Hata video na watch TMZ.
Mm. Noma sana, mambo ndio hiyo.
Nini imefanyika manze?
Mm.
Yaani ni TV.
Mm.
Yaani anafanya hivi.
Mm.
We.
TV ime.
Mm.
Enda kabisa. Wachana TV, enda hadi fridge huko. Angalia ndio ile fridge inalala huko.
We.
Hapa alienda na waya zote.
Ameenda nazo ama amekata tu?
Alikatakata waya. Alienda nazo hadi.
Alienda nazo.
Sasa ameenda nazo za nini?
Eh, ndio replace.
Hadi hii alienda.
Yeye ndiye ameangusha hivi free.
Mm.
Eh,
Tuone.
waya kuka.
Hii pia ameenda nayo.
Mm. Mm.
Hadi huko juu.
Ah.
Ameenda na hizo ndo asireplace.
Wewe. We.
Unaona huku chini? Unaona hizi viti.
Tena amerarua hivi.
Hii ni dining.
Na hii
Yeah.
alafu na hii prop ilitumika ndio hii.
Hizi chipo zilikuwa hivi. Yeye alikuwa anatumia.
Mm.
Prop.
Ni demu wako.
Mm.
We.
Hadi huko.
Hizi ni viti amerarua rarua hivi.
Sofa ndo hiyo.
Mm. Hadi huko. Mm. Hadi huko.
Sasa ni mademu amesimama na wewe.
Ameharibia zote. Mm.
Ameguza ufa.
Alienda na waya zote.
Hii amekata hii.
Mm.
Na anaenda nayo.
Wewe.
Laptop.
Machine, angalia.
Hii ni kabati imelala.
Hii ni machine.
Mm.
Hii ilikuwa inatumika, ilikuwa like kitu ina function.
Yeah, yeah.
Hadi waya iko.
Bro, imeangushwa.
Na kabati yenyewe yenyewe haijapasuka.
Kuna bahati.
Ije basi.
This is very serious.
Hizi ni madocument.
Kwa documents zao.
Document zake ndo hizo.
Amerarua rarua.
Document zake zime.
Mm.
Hana document hata akiomba kazi saa hii.
Isa manze.
ID alichoma. Eh?
Amechoma nini?
ID.
ID.
ID yake.
Yeah.
Yangu.
Wewe.
Mm.
This is the situation.
Tena
Hizi zote hizi.
ya mimi. Mm.
Mlikuwa mnakaa pamoja?
Yeah.
Paka ring light. Leo huwezi enda live.
Shangaa.
Hizo manze. This is so sad manze guys. We need to. Wewe unataka aje sasa?
Mm?
Unataka aje? Unajua manze hii kitu ni serious. Are you taking nini?
Hii.
Umereport?
Mm. Hii ndio yote hii. Kuanzia huko.
Because what I know na culture ndiye ameanza maisha. Huyu jamaa amekuwa akifanyia content zake Kisii, ndiye amekaa Kanairo sasa.
Mm.
Kuna miezi ngapi Nairobi?
Ndio najiweka stable. Hii ni ya tatu.
Mwezi ya tatu.
Nairobi. Najua akinunua hizi vitu manze.
Nilikuwa na
Tulikuwa tunapiga kote ni nini, alipoza brand kidogo kidogo, alikuwa anazipush.
Oh.
Leo ananunua hii, kesho ananunua hii, kesho kutwa ananunua ile kufita kustay Nairobi. Then manze siku moja tu anarudishwa zero.
So guys, this is just a little misunderstanding ya culture na mtu wake. Like you guys mnajua ni culture tu ya relationships, mnaelewa. Ziko na ups and downs. Manzi. So unataka tumuongeleshe ama?
Mm.
Ama akirudi sasa ni wewe atararua.
Hai, yes, I make. Mm. Hii ni beyond, alienda beyond.
Manze, guys, ile tu nataka tu at least hata kama ni kidogo tuko nayo tusimame na culture. Culture ni mtu wewe tu entertain.
Yeah.
Content zake mnazijua. So culture sijui utapea watu namba yako wa kutumia hata kama ni 10 10. Guys, tuma tu 10 10 peke yake, si ndio?
Manze tumsupport manze. Yeah, kama wewe ni fan wa culture, fan wangu, nimekuja hapa nimeona situation kwa ground manze.
10 10 bob 10 bob.
Kama wewe ni fan wangu, fan wa 2mbili wa culture manze, tu come up together. Juu hii ilikuwa misunderstanding kidogo. Jamaa tu ameenda kufanya content yake kama kawaida venye anafanyanga. Kurudi kwa nyumba ndio hii imehappen. Unaona?
So me according to vitu nani ameniambia ulifanya content fulani na dem wako amejam.
Yeah.
Guys, sisi ni ma content creators manzi, kuna content utaka dem.
Mm.
Unaona? Na huwezi tumia dem wako kwa hamwezi sync, unaelewa?
Mm. Yeah.
Si ati anamdai ama nini, ni content. Ni kitu inachekesha watu huko nje, kumbe inaumiza uboy huku ndani.
Mm.
Unaelewa? So it's all about content. Some ladies there out there, if you're dating a celebrity, sometimes just understand ni content, unaona?
Mm.
Ule ni vixen, si ati ni mtu wake, unaelewa? Manzi. So let's just stand with culture. Kama uko na tembo vyako, mbao yako, kachwani, kaso, tumia culture aone vile atajisimamisha tena manzi, because a whole computer nasikia hii kwanza ametoa mpaka sijui ni hard disk.
Mm.
Manzi, ikiwa na unedited nini raw footage.
Yeah.
Msanii atakaje bila ufa?
Nimebeba content zote. Mm. Nimebeba content zote.
Na amebeba bag yake ya manguo ameenda nayo.
ID amechoma, documents amekatakata.
Huyu jamaa mbaki na vest ya Lakers.
Hii peke yake ndio nimebaki nayo.
Manzi.
Mm.
Na hizi ni za kitambo, hii ni ya Kobe.
Mm.
Brand Kobe ni vitu za kitambo. Sasa hivi watu wako nani LeBron.
Mm.
Manze tumsupport number.
Namba.
Hii ni kibeti yake ama yako?
Mm? Ni yake, ni yake.
Hii ni yake.
Mm.
Umeangalia ndani, unaweza kuwa ameacha rekoda.
Na sidhani nilishaangalia. Mm.
Manze, peana namba tuone ile kidogo mko nayo guys, eh. Wale wa kuongea mbaya mnaweza channel place ingine. Hapa hivi tuko positive vibes peke yake, tunasimama na boy child.
Mm. Namba ni 07 5981 6409. 5981 6409.
Yeah.
Mm.
Manze, ukiwa na issue na mtu wako muulize kwanza before taking action. Kwa sababu sasa wewe ni Mkisii, ukaamua ku revenge, unaona sasa huyu msichana ni nini?
Mm. Mm.
Wakisii sasa ni hot cake.
Mm. Ah, siamini hadi saa hii.
Ulikuwa hapa akifanya vitu ama wewe ukuwa?
Sikuwa.
So umekuja tu kafungua mlango ama amekwambia enda uone nyumba?
Aliniandikia message. Niambia nyumba yako ni safi, ni chafu enda upange.
Anakwambia nini?
Nyumba yangu ni chafu, niende nipange.
Na wewe ukakuja mbio.
Mm.
Ni huyo bado umesave na love emoji ama nani?
Ndio hapa hivi.
It's over between us and please remember to carry mkapange nyumba, to carry your wife mkapange nyumba yenu because it's untidy. I don't like it.
Ndio hii sasa ni time.
Untidy ndio hii.
Sasa huyo wife ni huyo dem mlikuwa mmeact na yeye.
Manze.
Mm.
Mzee bana, mademu manze, sometimes cheza chini.
Eh. Mm. Mm.
Ile chipo ilikuwa yako.
Ilikuwa yake.
Hii nguvu yote ni ya Chipo.
Manze, hii si fresh man.
Nikaa kakula ndio akaingia mboka.
Na alikupiga ama
Alikula akaingia mboka.
Na sikuwa.
haujachangamka culture ama ni culture shock?
Yeah. Mm.
Manze, iza man.
Sijashoot sasa leo. Niko
Iza man. Iza. Nakuwekea dhao hapo saa hii.
nitashukuru.
Uone vile utajisaidia. Najua tuko na mchango ingine ile pande ingine,
Yeah.
Mm.
lakini hii sasa naona ni serious sana bana.
Mm. Kabisa.
Ama demu wote ni wako?
Mm.
Huyu ni wangu.
Huyu
Huyu si msumu sana.
Iza manze, iza itakuwa sawa. Prince, uko na kitu ya kusema?
Mi ni kusema tu manze tumsupport. Mimi as Prince Chaala na wife tuko na yeye hapa manze tunamsupport. So any person manze mwenye ako huko nje mwenye ako na ile moyo wa kusaidiana, manze tu come up together tumrudishe jamaa arudi kwa nini yake.
Hebu weka kamera kwa wasichana waseme kitu mwenzao. Hizi ndio vitu unafaa kuwa unalia wewe Ero. Hizi ndio vitu unafaa kuwa sasa unalia.
Naona date dem analia kushinda dem kisirani.
Si anaweza kuwa na vitu zote.
Unaona mimi? Hapana, unaona mimi nalia tu sipasui. Baby, nimeshaipasua vitu.
Sana.
Eh, si hata kulia niliacha.
Ha? Hebu sema kitu, nyinyi mko sawa rafiki yenu akifanya vitu kama hizi, wasichana wakifanya vitu kama hizi?
Tafuteni. Kuja tuseme kitu.
Yeah.
Hmm?
Semeni.
Sisi kama familia will support. Pia nyinyi msupport.
Hmm?
Guys, tumeni anything.
Yeah.
10 bob, 20, 30, 50, kawe ni tajiri, tuma pesa mingi.
No, hebu ngoja kwanza El, this is serious. El, ngoja kwanza.
Yes.
I said, what do you think about what your fellow did?
Oh.
We wachana mambo ya 10 or 20. What do you think? Wewe msichana, is it okay akiwa na hasira rarue rarue viti na everything?
Guys, the best thing, just leave. Usiache damages. Unaona, juu pia kijana akiamua kuchukua hatua, the lady ataumia. So
Na tena ni Mkisii.
wote ni Wakisii.
Wote ni Wakisii, okay?
So si poa, enda tu, mwachie God. Ndio baby, hata mimi nikikasirisha utaachia God.
Yeah.
Hata nikienda na gari.
Hata uende na kila kitu.
Imeanza comedy. Baby girl, what can you say about a fellow with such characters? Unachora tu saba, si useme kitu.
Wewe unasemaje?
Eh?
Sure.
Wewe unasemaje about msichana na rarua rarua viti? Wewe unaweza fanya hivyo?
Mi siwezi. Mi nikiacha naachika vizuri tu.
Si ndio? You walk out with peace. Because sahi culture hatujui nini inaingia kwa akili yake. Pengine hata anapanga ku revenge. Culture, usifuate huyu msichana.
Hatuwezi.
Eh, unaweza pata tena amekupangia mbogi ya Wakisii.
Hatuwezi.
Haya, huyo naye anaweza ua mtu eh?
Si unaona? It's not good by the way. Because angalia hizi vitu zote.
Kila kitu. Si basi hata angebeba anze maisha.
Badala ya kurarua rarua.
Manze, by the way,
Angeanza nazo maisha. Kuliko aenda akalie mitungi, angechukua hizi viti, aenda atumie.
Ama angebeba auze. Sure.
Ni rafiki yenu, si ndio? Nani Kwamboka unasemaje?
Ndio kusema kweli juu umefanya vibaya, hiyo si poa.
Hii ni noma sana.
Hii ni unyama.
huyu ndo analia sasa.
Sasa mimi ni 2MBILI na siwezi fanya unyama kama hii.
Pole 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 kama mama.
Na TV ndio yenye
Ni nini kutoka?
Hii ni ya bedroom, alienda na
imepasuliwa hapo.
Hii alienda nayo.
yenyewe.
Hii ameenda nayo TV.
Hapa kulikuwa na kubwa.
TV kubwa.
We.
Hiyo ilikuwa bedroom yenye alivunja.
Ulikuwa 55 inch ama?
Sasa yako na TV. Sasa yako na hiyo TV kwa mat ama ni mtu ana drive?
Hapana, tulisikia kwa live akisema ameiuza.
Ako nayo kwa single room.
Alienda live.
Alienda live kuambiana
Oh, laptop.
Aliuza.
laptop yake pia, MacBook kwanza.
Ah. MacBook yako imeenda.
Hiyo alienda nayo.
By the way guys, culture, the reason why unaona hata mimi nimekam culture ni msee ametulia manzi. Culture ni msee ananga mambo ata create content yake because namjua kitambo akifanya na nani akimanage Onsongo.
Ananga maneno. Yeah.
Yeye ndiye alisaidia Onsongo akamleta kwa limelight.
Yeah.
So tusimame na culture. Hiyo namba iko hapo kwa screen guys, weka tu ile kidogo inaweza culture afanye mambo yake. At least agrab hata kama ni ka moja mbili. Eh? Arudi kwa content creation manze. Hii ni unaua career.
Na kama kuna brand yenye iko huko nje maybe inaweza msaidia kama duka ya maybe electronics, furniture shop, manze mkam through sahi. Muhelp boy child.
Na TV.
Mimi nitaongea na watu wangu pale nani Bed Palace nione watampea viti, si ndio?
Huh? Yeah. Yeah.
Eh, taongea nao kesho tuone kama watampea viti, watampea ama wakubadilishie hizi manguo, si ndio? Eh, actually ni hivyo, watambadilishia manguo, si ndio?
Yeah.
Ikae tofauti. Hii ni hasara.
Hii ni kuanza tu. Kuanza from scratch.
Anyway, ni sawa guys, 10 10 20 30 ile kidogo ingie kwa culture. Itatoa jina gani?
Duke Ragira.
Duke Ragira.
Ragira.
Ah. So manze guys, shukran for being patient up to this point. Acha niwachie Prince.
Yeah. Yeah, manze, keep on supporting.
Baby,
Itakuwa sawa ndugu.
Yeah.
leo utaingia tap tap tukipata pesa tu.
Yeah, tutam support na yeah, let's support guys.
Besi nyau.